Naomba uzidishe neema yako katika eneo hili na nguvu zako, kwa kuwa pia unapatikana katika uimbaji. Kwa jina lako Yesu, na kila mmoja aseme amina. Na Yesu atubariki sana. Tutaingia katika neno takatifu na baadaye tutafuata na matangazo na ratiba nyingine. Maombi tu katika mji huu, mlima wa ibada. Haleluya. Hebu tikisa neiba, mwambie usisubutu kusinzia. Mwambie usiruhusu hali kama hiyo, kwa kuwa maandiko yanasema apendaye usingizi atakufa masikini. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Tikisa neiba, mwambie kaa sawasawa sasa, kwa kuwa ulimwengu wa roho upo tayari kukuinua. Umetengenezaje na Yesu? Haleluya. Ibada ni ibada takatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu akumiliki na kuiendesha ibada yako ya ndani, na nje utaona matokeo. Ukikosa ibada ya ndani, nje huoni chochote. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haleluya. Geukia neiba, mwambie usiwe shabiki wa Injili, mwambie kuwa mfuasi wa Injili. Ongeza makofi yenye nguvu kabisa. Mashabiki wa Injili ni wale wenye kuangalia majengo na nini. Mungu hapatikani kwenye jengo. Haleluya. Mungu ni mponyaji. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu anaendelea kufanya makubwa ndani ya watu na anatenda kwa ukuu sana. Jumapili tukasema tukienda huko kuna watu watajisalimisha, kuna watu watasalimisha vitu vyao. Haleluya. Tunashukuru kuna watu ambao wameenda, kuna watoto wakasalimisha vifaa vya kichawi kwa mama zao. Hebu shangilia tena kwa Yesu Kristo aliye hai. Wewe chelewa, huwezi kuchapaga makofi ya namna hiyo. Hebu chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Na mimi nakwambia baada ya ibada hii kuna watu pia watajisalimisha kwa maovu yao juu ya maisha yako. Sema amina, barikiwe sana. Nasikia hiyo habari kwa baadaye. Na wana mizigo ya ajabu sana katika maisha yao. Lakini mimi Yesu niliye juu leo nitawapumzisha na mizigo yao. Leo nitawapumzisha na mizigo yao. Wanagoma kusemaga amina. Sema amina yenye changamko la ndani. Hebu sema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makubwa ya Yesu Kristo aliye hai. Leo kuna watu wamebeba miujiza hapa. Wanaona magonjwa yale ni ya kuuaua, lakini magonjwa yale ni kwa ajili ya Yesu atukuzwe. Ndio tumekuwa Jumapili, tumeona kwa ukuu sana vyura wakitawala. Haleluya. Tumeona mikoba ikikamatwa kwenye anga za watu, kwenye nyumba, juu ya paa za watu. Geukia neighbor, mwambie leo kuna nini kwa Yesu. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Leo tunaliona jambo, tunaliona jambo, tunaliona jambo kubwa kwako. Haleluya. Kwa kuwa Mungu ni mpya kila itwapo leo. Hebu nifungulie kile kitabu cha Joshua bin Sira kabla tujaanza kuomba hapa kwa ajili ya neno. Kuna vitu nataka uvielewe, na hata ukienda kuomba uelewe siku ya leo kuna nini. Haleluya. Na leo Yesu akaniambia tutaomba, na watu wataomba sana leo na wataona matokeo. Tunashangaa unayegoma kusema hata amina kwenye nyumba ya Bwana. Ukiwa naye mwambie hivi, kwa nini unanyamazaga kwenye nyumba ya Mungu? Lakini kwenye yale maeneo ni mchangamfu wa ajabu sana. 21 mstari ule wa pili.
Nitasoma kitabu cha Joshua bin Sira sura 21 na mstari wake wa pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hapo hapo mwambie neighbor, tega sikio
Kama kumkimbia nyoka.
Oh. Na leo tunaona kuna manyoka hapa. Geukia neighbor, mwambie ikimbie dhambi kama unavyomkimbia nyoka. Jamani, sio kitu kidogo. Hilo ni neno la Mungu. Rudia tena.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Joshua bin Sira sura 21 na mstari wake wa pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhambi kama kumkimbia nyoka, maana ukimsogelea nyoka
Ukimsogelea nyoka utaumwa.
utaumwa. Meno ya dhambi ni kama ya simba.
Oh, geukia neighbor, mwambie unaelewa kitu kama hicho. Meno ya dhambi ni kama nini?
Dhambi hufisha maisha ya watu.
Unaona?
Amina.
Sio kitu kidogo. Dhambi ni kama meno ya simba. Wangapi wanamuelewa simba hapa? Ulishawahi kuona simba akimla pundamilia? Anamlaje? Kwa furaha au kwa sababu umepata kitu cha tofauti, si ndio? Lakini hebu angalia simba anavyokamata pundamilia, anamlaje? Yaani anamla tu kwa hasira ya kumkimbiza na kumpata. Alafu angalia, mgeukia neighbor, mwambie hii si ya kawaida. Sasa maandiko yanakuambia kitu cha ajabu sana kwa yule mtu anayetaka kuelewa. Dhambi inakutafuna, iliyowekwa kwenye maisha yako inakutafuna vizuri. Hebu punga mikono yako, sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Maandiko yanatushurutisha tuikimbie dhambi kama tunavyomkimbia nyoka. Lakini leo umeikumbatia. Dhambi ni shida kwenye maisha yetu. Haleluya. Hebu ongeza tena mikono yako kwa juu. Hebu twende, vuka hapo nisomee ule mstari wa 8. Hicho cha kitabu cha Joshua bin Sira, mstari wa 8. Wewe umezoeaga Mathayo, Luka. Tusifundishe vitu vigumu kwa mambo mepesi. Tufundishe vitu ambavyo ni vigumu, vitakusaidia sana katika maisha yako. Ananigomea makusudi leo. Namuita Roho Mtakatifu akusaidie kuitikia leo. Hebu soma huo mstari usikie unasemaje.
Nitasoma kitabu cha Joshua bin Sira sura 21 na mstari wake wa 8, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ajengaye nyumba yake kwa fedha ya wengine
Sikiliza, anayejenga nyumba yake kwa fedha ya wengine.
ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake.
Unasikia? Ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake. Geukia neighbor, mwambie unaelewa hiyo sentence. Mwambie wala usishughulike na adui yako leo. Yesu yupo mbioni kutekeleza hili neno leo. Ukiwaona wanagoma makusudi tu. Geukia neighbor, mwambie mbona uchangamkii neno hilo? Mwambie usikute kuna mahali umejenga. Sema amina, ubarikiwe sana. Michael vipi? Tuendelee.
Nitaendelea mstari wa 9. Mkutano wa waovu ni kama kamba ya kitani.
Ni kama kamba ya kitani. Hebu geukia neighbor, mwambie wacha wakae vikao kwa ajili yako. Mwambie wacha waseme maisha yako. Mwambie wacha waseme ndoa yako. Ni kama kamba ya nini? Mimi nashangaa mtu anayelalamika, oh, kwani wananisema na nini? Ndio vizuri. Siku zote ukinyoka katika maisha yako kutafuta riziki, usipopata Goliath, jiulize una nini. Uelewe ile safari ufike vizuri. Lakini akitokea Goliath ujue na jambo la kawaida, inatakiwa umwangushe upite mbele. Sema amina, ubarikiwe sana. Usipende kwenda kwa kunyoka.
Kama kamba ya kitani, mwishoni mwao ni mwali wa moto mkali.
Unasikia? Kuna mkutano wamekaa maadui, mwezi wa 11 ni mwisho wao. Endelea mpaka mstari wa 10.
Nitaendelea mstari wa 10 na wa mwisho. Njia ya wenye dhambi imetengenezwa vizuri,
Mgeukia neighbor, mwambie njia ya wenye dhambi ina mvuto sana. Wanagoma pale kuchapa mikono yao. Endelea.
lakini mwisho wake ni kwenye shimo la kuzimu.
Inatengenezwa vizuri, lakini mwisho wake ni nini? Ninaomba ukatafakari maneno haya. Nimekupa tu tangulizi. Nenda kakae vizuri. Uanze ile Yoshua bin Sira mstari sura ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Haleluya. Kafanye homework, utaona matokeo. Wananigomea kusema amina. Na Yesu atubariki sana. Basi kwa haraka haraka, kwa kumheshimu Mungu, ninaomba usimame.